Leo tuna neema ya kujifunza jambo ambalo litatusaidia kama watu ambao tunataka tuwe viongozi kwenye field tofauti tofauti hapa duniani. Leo tunataka tujifunze ujuzi wa uongozi binafsi. Mwongozo wa maendeleo binafsi ni upi? Kila mwanadamu alizaliwa kuwa kiongozi na kila mwanadamu anaweza kuongoza. Kwa hiyo kwa kila kiongozi unayemwona hapa duniani, jua alipewa hiyo sifa ya uongozi alipotengenezwa na Muumbaji. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji. Alipotuumba aliweka system chip ya uongozi ndani yetu. Sasa lazima tujue kwamba kwa kila mfuasi kuna kiongozi aliyejificha ndani yake. Kwa kila mfuasi kuna kiongozi aliyejificha ndani yake. Watu wengi hapa duniani tumetrack maisha yetu kwa kuwa wafuasi, hatujui sisi ni viongozi. Sasa leo nataka nikufundisha ujuzi wa uongozi binafsi ambao lazima uweze kukusaidia. Cha kwanza lazima ujue kwamba siku zote kiongozi anawapa watu maana ya maisha. Kama una sifa ya kiongozi, lazima uwape watu maana ya maisha yao, kwamba waweze kujigundua, wagundue thamani zao, wagundue umuhimu wao, wagundue kusudi zao, wagundue kila ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Ndio maana tukifuatilia vizuri, Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, siku moja Petro akamwambia kwamba hakika kukupata wewe Yesu nimekuwa ni jambo zuri, kwa sababu umetupa maana ya maisha. Kwa hiyo kiongozi ukiona hautoi maana ya maisha kwa watu unaokuwa nayo, hapo ni hatari. Ndio maana lazima uandae watu wawe viongozi wa kujitegemea. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba watu watafata au watu watakufata pale wanapogundua kwamba una namna unawatengenezea thamani kwenye maisha yao. Yaani kwamba ili mwanadamu akufate, ili mtu aweze kujifunza kwako, ili mtu aweze kuwa mfuasi wako, lazima agundue kwamba wewe unawapa maana kwenye maisha yao. Kwa sababu kila mwanadamu anataka agundulike, kila mwanadamu anataka atambulike, kila mwanadamu anataka aheshimike. Kwa hiyo ukitangaza au ukitengeneza mazingira ya wao kuanza kuona maana ya maisha yao, ina maana na wewe utakuwa kiongozi. Lakini cha tatu, lazima tujue uongozi hauanzi na kuwa na watu wengi. Uongozi unaanza na wewe mwenyewe. Lazima ugundue, ujigundue, ujue kwamba mimi nina ujuzi kwenye kitu fulani, mimi nina kipawa kwenye jambo fulani. Sasa ukigundua na hicho kitu ukaanza kukifanya, watu wataanza kukufata. Lakini 10 na namba 4 ambayo unatakiwa ujue, lazima siku zote uongozi unaanza na wewe unavyofikiri. Kile unachokifikiri ndo wewe ulivyo. Everyone is born leader. Kila mwanadamu amezaliwa akiwa kiongozi. Kwa hiyo uongozi unatokana na fikra zako. Wewe unataka kuwa nani? Unafikiri nini? Unawaza nini? Una ujuzi gani? Una kitu gani ambacho dunia ingependa ijifunze kwako? Kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye hana kitu ambacho dunia inaweza ijifunze kwake. Sasa ukishakigundua, ukaanza kukisimamia, ukaanza kukiimplement, watu watakutafuta ili wapate kujifunza. Kwa ndio maana tunasema kila mtu ni kiongozi, kwa sababu kila mmoja ana kipawa cha tofauti na wengine. Hatuwezi tukasema kwamba mtumishi wa Mungu ni wa muhimu kuliko mwanasiasa. Hatuwezi tukasema mwanasiasa ni wa muhimu kuliko mwimbaji. Hatuwezi tukasema mwimbaji ni mzuri kuliko mfanyabiashara. Hapana, kila mmoja ni wa muhimu kulingana na field yake, na kila mmoja ni kiongozi kwenye field yake. Na tukigundua hicho, basi hatutadharauliana, basi tutaheshimiana na kuthaminiana, kwa sababu kila mmoja amepewa kitu chake cha tofauti kuliko mwingine. Kwa hiyo hakuna aliye bora hapa duniani zaidi ya mtu mwingine. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.